Ambalo lilishangaza na kushtua wengi sana. Na anasema ni tukio la kushangaza na kushtua wengi. Huyu jamaa
Yes.
hata OCS wake mkubwa wake kwa kituo alishtuka sana Munai.
Alishtuka, yes.
Alishika mamake, alipeleka mamake cell.
Oh, ule kule Rift Valley.
Yes. Uliona hiyo story?
Yes, ilikuwa ile siku anasema mambo ya pombe, sijui time ya kunywa pombe.
Yes. So mahali mama alipatikana pia katika hiyo kubeba beba watu. Mama pia alikuwa katika hiyo rende.
Yes.
Nasikia babake pia alikuwa hapo. Yes.
Yes.
So kushikashika hao wengine pia akaweka mamake ndani.
Mama, yes, mpaka kotini.
Mpaka kotini.
Osiasa nasikia hata alimuuliza, we, unapeleka mama mzazi?
OCS amuuliza, "Are you sure ni mama yako? Are you okay?"
Akasema hawezi muachilia sababu akimwachilia itabidi pia aachilie hao wengine. Na akapeleka mama yake mpaka kotini.
Na kuna wanawake wanazaanga watoto.
Mimi siwezi peleka mama yangu ndani hata ikuwe nini, hata kama ulikula kiapo. Kukula kiapo ndio nini? Unajua tena mama mzazi ndio Mungu wako wa pili.
Hiki hapo tu ya polisi ndio unapeleka mama yako ndani.
Ati sababu ya kazi.
So babu unaweza peleka.
Baba anaweza peleka, baba anamsukuma ndani. Unajua kuna baba wengine vichwa ngumu wasikiangi. Lakini mama
Adui wa mwanamume ni mwanamume mwenzake, acha nikwambie.
iwezekani hata kama ni nini. Ai.
Umesema mama upeleki.
Mama siwezi peleka.
Baba naye unapeleka.
Ni babu unaweza mpeleka kidogo akae siku mbili ndani hata bila, lakini asifike ati kotini.
Hey! Huyu alipeleka mama cell. Mpaka wadosi wake wanasema, wewe unajua ni mama yako unapeleka ndani, eti aende kama nao wengine.
Nilikula kiapo.
Aende nao wengine.
Ai.
Ai.
Riswa.
Mama
Mama huwezi, ai mama hiyo Tina haiwezi. Mama unajua Tina kwanza miezi ngapi? 9 kwa tumbo.
9 ukimsumbua kwa tumbo yake, ukamchukua unampeleka kotini.
9 kwa tumbo. Yes. Angeamua kunywa pitu ungekuwa wapi?
Haungekuwa.
Angalia, labda nakuja hapa sababu ya
Radio Citizen.
Radio.